Majina anaitwa Ezekia Alois Nywage, ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha maji Dar es Salaam Ubungo.
Tunaomba tuambie Mheshimiwa Rais, umepokeaje elimu hii iliyofika chuoni kwako?
Kwanza nimepokea kwa bashasha sana. Kwa ufupi, nimefurahi sana baada ya muda mrefu sana kutafuta jinsi ya kuweza kuwapa elimu wanafunzi wa chuo cha maji, baada ya takwimu za serikali kutoka kwamba baadhi ya vyuo kuna watu ambao wana maambukizi ya HIV, lakini na sababu zile ambazo zimetolewa pale, lakini sisi pia tulikuwa tunatamani sana tungepata elimu kama hii ili wanafunzi wenzetu wapate elimu ya kujikinga.
Ni kwa namna gani unahisi elimu ilihitajika hapa chuoni kwako?
Kwa elimu hii ni ya muhimu sana, si kwa chuoni kwangu tu, lakini pia ni kwa nchi nzima, lakini kwa vyuo vingine vyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa hizi yani tukizungumzia mambo ya maambukizi au tukizungumzia mambo ya magonjwa, asilimia kubwa wengi wana define kwamba ugonjwa ni wa aina aidha moja. Saa hizi tumetoka kwenye corona, saa hizi wanajua ni corona tu, kwa hiyo ndio inatisha sana, lakini kwa asilimia kubwa wasijue kwamba na HIV bado ipo. Yes, hicho ndicho ambacho tunaona kwamba ni muhimu sana. Lakini pia kwa upande wa chuo chetu tulikuwa na wanafunzi 2000 mwaka jana, lakini sasa hivi tumeshafikia 3000 na tunaelekea kwenye 4000. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na elimu kama hizi.
Oh.
Yeah.
Idadi imekuwa ndogo kwa wanafunzi kuhudhuria.
Ni kweli nakiri kwamba idadi imekuwa ni ndogo. Imekuwa ni ndogo kwa sababu siku ya jana tumeweza kuruhusiwa kufunga chuo kwa ajili ya mwaka mpya na Christmas. Kwa hiyo asilimia kubwa tulitarajia kwamba leo labda watu wataanza kusafiri kesho, lakini wamesafiri kuanzia leo asubuhi, jana hiyo hiyo usiku wameondoka. Lakini mheshimiwa, kikubwa ni kwamba wote ambao wamekuwepo wameattend hapa, wamekuwa tayari kupima, wamekuwa tayari kuchukua zana, yani wamekuwa na moyo wa pekee, lakini hivyo tunawakaribisha sana pia.
Tupe maoni yako wewe baada ya kuona semina imepita, yapi ambayo uliyatarajia na je, yamefikia malengo yako?
Kwa ufupi yamefikia kwa upande wa wale ambao ni representative waliofika leo, lakini kwa upande wa idadi ambayo nilitarajia kwamba waweze kupata elimu hii imekuwa ni ndogo, haijafikia kwa sababu ya hiyo sababu ambayo nimeitoa. Lakini kwa asilimia kubwa mimi naona kabisa kwa mwitikio walionao na jinsi na mlivyotoa hizo pia zana zenyewe ambazo hizo kwa kampuni hiyo ya KISS, kwa asilimia kubwa yani wengi wamefurahi baada ya kupewa elimu, wamefurahi sana. Kwa hiyo watasambaza.
Sana umepata, lakini rahisi.
Mimi labda watakuwa wamechukua mawaziri, lakini itakuwepo ofisini.
Okay.
Itakuwepo ofisini.
Nini maoni yako kwa waandaaji wa hii semina?
Okay, sawa. Mimi maoni yangu kwa waandaaji, mimi kwa mwezi wa kwanza tarehe 17 tuna Welcome Fest year. Basi tutakuwepo hapa hapa chuoni. Kwa hiyo nashauri kwamba hata kwa wakati huo mkipata muda tukaanza program kuanzia asubuhi, maanake tunafanya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukianza asubuhi ile elimu ikawa inatolewa na watu wengine wanazidi kupima masuala ya HIV, lakini pia mkasambaza hizo zana, kwa sababu wakati huo wengi watakuwa naruka tu, mtu amefurahi sana asije akasahau kwamba kuna ugonjwa pia wa HIV, kama pia na nchi inasema nini, ukimwi upo, usijisahau sana.
Okay.
Kila mkoa ukiingia anasema ukimwi upo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Wizara pia ya Afya kwa kuintroduce hiki kitu, lakini pia kwa ninyi ambao mleta elimu hii, tunaomba msisite kuja kutusupport, kutuunga mkono hasa kwa upande wa afya.
Basi tukushukuru sana.
Asante sana, nawashukuru sana.
Tutakaribia tena chuoni kwako, Mungu akijali.
Asante sana, tunawashukuru sana. Karibuni sana.
Asante.
Asante, wasalimieni huko ofisini, wasalimie pia Wizara ya Afya, waambie sisi chuo cha maji tuko salama.
Sawa.